Community Forest Pemba CFP ni asasi ambayo si ya kiserikali iliyoanzishwa mnamo mwaka 2008. Dhamira kuu ya CFP ni kukabiliana na kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kuondokana na umaskini visiwani Zanzibar kwa kubadilishana ujuzi, kuendeleza maisha bora na endelevu na kurejesha mazingira asilia. CFP ina Community Forest Pemba na Community Forest International ina historia kubwa sana tokea ilipoanzishwa kwake, kwa mashirikiano makubwa na ya kirafiki kutoka Zanzibar na Canada ambao walifanya kazi kwa pamoja wakiwa na malengo na dira ya pamoja kwa lengo la kuwasaidia jamii wa Zanzibar kiuchumi, maendeleo na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika kutoa historia yetu hii, bado naomba ufahamu uwepo na co-founder member wa Community Forest International, Jeff Schnorr. Please stand up. Mheshimiwa, na mimi nathubutu kusema kwamba Jeff ana mchango mkubwa sana, sio kwa CFI na CFP, lakini kwenye jamii ya Wazanzibari. Hususan tuchukue mambo yote ambayo tumeyafanya, lakini two schools that we constructed there in Kokota Islet and in Jau Islet is one among the major example for the Canadian tree planter. Really, Jeff, we are patient to be with you. Thank you very much.
Asante. Respected guests, I will speak just shortly because I think Mbarak is covering it well. I will just say it's one of the honors of my life to be able to work alongside the Community Forest Pemba team to build our organizations together, to work alongside the government of Zanzibar and communities of Zanzibar. Shukran.
Mheshimiwa mgeni rasmi, CFP katika kutekeleza shughuli zake kupitia miradi ya maendeleo imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali na taasisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uangalizi na usimamizi wa mlezi wetu mrajisi wa NGO Zanzibar, na wakati mwingine kuingia makubaliano maalumu ya Memorandum of Understanding MOU ili kuleta ufanisi mzuri wa utekelezaji wa kazi zetu za maendeleo ya jamii. Miongoni mwa taasisi za serikali ambazo mara nyingi tumekuwa tunaingia nazo ni kama vile Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili, Mifugo na Zanzibar. Kwa hiyo hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tokea mwaka 2011 tulipoanza kutekeleza miradi mbalimbali misitu, tumekuwa tukiingia katika Memorandum of Understanding na Wizara ya Kilimo. Tumekuwa ni watoto watiifu waadilifu kwa Wizara ya Kilimo, lakini vile vile ni mashirikiano ya dhati, milango ya wazi iliyofungua na Wizara ya Kilimo katika kutusaidia sisi, kutushauri, kutuelekeza ili kufikia lile lengo ambalo tunalikusudia. Na mkurugenzi wa mipango, kwa niaba ya Katibu Mkuu na kushukuru wewe nafsi yako pamoja na timu yote ya Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, na hususan Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Shamata. Asanteni sana. Pia CFP imekuwa na mashirikiano makubwa na asasi za kitaifa kama vile Tanzania Forum CC, TAMA, Foundation for Civil Society. Vile vile CFP ni wanachama wa Pan Africa Climate Justice Alliance PACJA. Mheshimiwa mgeni rasmi, CFP nathubutu kusema kwamba ni taasisi ya kipekee kwa sababu wakati wote tunafanya kazi na jamii, tunajaribu kusaidia watu wetu kuboresha maisha yao pamoja na kupata kipato chao kwa ajili ya kutunza na kulinda mazingira yetu. Katika kazi zetu tunazozifanya hadi sasa, ikiwa ni pamoja na kupanda mamilioni ya miti, kuongeza uzalishaji wa misitu, kusambaza nishati safi, maji safi na ujenzi wa skuli kwa jamii, wanawake wamekuwa muhimu sana kwa mafanikio yetu. Ndio maana tumefurahi sana kupokea msaada huu wa ukarimu kutoka serikali ya Canada na ushirikiano kutoka serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya kutekeleza mradi huu wa Zazi ADAP. Naomba nizungumze kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, the Excellency High Commissioner, he left each and everything to come to join with us because for this big event. Really, Excellency, we are appreciate for you to come here and to join with us. Really appreciate it. Because you left each and everything that you have, but you say that I want to join for this project launching here in Pemba. So thank you very much with the Mama Ronia. Thank you very much.
Ni kweli. Asanteni sana.
Nina furaha sana kwa timu yangu na mradi huu. Although women are not always recognized for their leadership, but on our team and in the communities we work with, they're always very influential. And so now we will work to see that their leadership is better recognized and supported, and the support we're receiving from the Government of Canada will help us do that. So thank you very much.
Mheshimiwa mgeni rasmi, licha na mazuri ambayo tumezungumza kwa ufupi, lakini vile vile tumekuwa tunakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zinatukwaza katika utekelezaji wa shughuli zetu. Miongoni mwa changamoto ambazo tunazozipata, Mheshimiwa mgeni rasmi, kila penye fanikio kama nilivyokuambia, ni kwamba ya kwanza katika miongoni mwa changamoto ni ucheleweshaji au kukosa kabisa kupata kibali cha msamaha wa kodi wakati wa ununuzi wa vifaa, VAT exemption. Na kwa maana hiyo ni kwamba katika mradi huu wa Zazi Adapt tuna pesa au tuna bajeti ambayo tunakusudia kununua vitu mbalimbali ikiwemo magari na vifaa ambavyo vitakwenda kwa sapoti wakulima. Lakini tumekuwa na changamoto mara nyingi sana, au wakati mwingine tunakosa kwa ajili ya kupata VAT exemption. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, this is a message to you. Tunachoomba kwamba uweze kutusaidia kwa hali na mali, kuiomba Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha, Mipango, Misaada Mkuya, kuweza baada ya kupeleka maombi yetu kuweza kupata haya masuala ya VAT exemption ambayo itaweza kuturahisishia katika ununuzi wa vifaa.